CCM yapinga vikali hoja ya Chadema. Katibu mkuu Nchimbi amjia juu katibu mkuu Mnyika. Upo hapo?
I see.
Habari kamili iko ukurasa wa pili katika gazeti hili Nipashe. Salma, Chama cha Mapinduzi CCM kimejibu hoja iliyoletwa juzi na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kuwa dalili kwamba wapinzani wao hao kumradhi. Chama cha Mapinduzi CCM kimejibu hoja iliyotolewa juzi na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kuwa ni dalili kwamba wapinzani wao hawao kisiasa wameona watashindwa uchaguzi, hivyo wanatafuta visingizio. Si unajua eh? Unaanza kusema oh, godoro ni dogo, oh, kitanda kinapiga kelele.
Naelewa.
Umeona vizuri eh?
Naelewa, naelewa.
Oh, sijui nini sababu bwana, vipi, mbona hatuoni matokeo?
Kwamba tunataka sisi matokeo.
Oh, ikifika usiku sijui nini na nini, tumbo linauma, sijui bana, vipi wewe
Ehe. Mambo yanakuwaje?
bana, vipi? Oh, chaga sijui ni mbovu.
Nachoka sana.
Vipi bwana, kwa visingizio vimeanza kuwa vingi.
Vingi.
Sasa CCM yapinga vikali hoja ya Chadema na katibu mkuu Nchimbi amjia juu katibu mkuu Mnyika.
Twende kazi.
Umeona vizuri eh? Ukiangalia juzi Mnyika alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI haijafanya jitihada za kutosha kuelimisha wananchi.
Elimu.
Elimu ndio yale nimekwambia, oh, godoro, oh, chaga, oh, sijui umeme unakatika ikifika usiku.
Ndio. Ndio. Ehe.
Tafuta kibatari wewe kijana.
Tafuta eleza alternative ili mradi mambo yakae sawa.
Ndio.
Haya bana, ndugu yangu Hussein.
Upo hapo. Upo hapo.
Nakuelewa.
KCB yapanda miti mikoa 8 kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja.
Ya, tumetoka kumaliza, tunamalizia wiki ya huduma.
Habari picha ni Pasco Machango akimwagilia mti uliopandwa katika shule ya msingi Mbagala Annex, Dar es Salaam siku ya jana, akimwakilisha mkurugenzi wa biashara wa kanda wa KCB Group Cosmas Kimario pamoja na mkurugenzi mtendaji KCB Bank Tanzania. Benki hiyo imepanda miti zaidi ya 1500 katika mikoa mbalimbali ya uendeshaji wake nchini. Ukipanda miti 1500, hamna hamna hapa kuna miti 900 itaota.
Lazima, lazima.
Hamna hamna. Kwa hiyo ni habari njema sana hii.
Habari njema.
Umeona maneno hayo. Habari nyingine ni kwamba Kabudi aonya 4R za Rais Samia kutumika vibaya. Habari hii waziri wa Katiba na Sheria huyu Profesa Palamagamba Kabudi, sio yule kule wa kule, mwamba mwenyewe wa Katiba na Sheria anakwambia zeize.
Ndio. Asante. Huyu ni wa Mama Samia. Waga ana Kiingereza chake.
Mheshimiwa Rais.
Matata sana.
Sisi ambao tumesoma zamani, sisi ambao tumesoma zamani tuna raha Salma.
Na enjoy. Yaani Kabudi akizungumza lugha ya Kiingereza.
Ya. Hata akiongea Kiswahili anaongea Kiswahili chenye urumbi na umbeja. Nzuri kabisa.
Yaani neno analitamka lote.
Kiswahili kuntu ambacho kimesheheni maneno murwa kabisa.
Ehe. Haya. Basi sawa.
Umenisikia au hujanisikia hata mimi hapo?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Hujasikia msamiati? Mbona hujaniuliza sasa?
Nimeielewa. Murwa.
Idadi ya watu nchini yafikia milioni 65, lakini THRDC yakabidhi vyama vya siasa ilani ya uchaguzi, lakini Gachagua mambo magumu Kenya, Senate yashikilia hatima yake.
Yaani nilikuwa najaribu kusikiliza sehemu fulani jana, wanasema yani ili awe safe ni bora ajiudhuru mwenyewe.
Ajiandikia aseme jamani,
Ndani ya siku mbili hizi hapa mpaka tatu ajiudhuru tu mwenyewe.
mimi kama mbwai mbwai, najua mmenisema sana, lakini nachojua kisa ni makamu wa rais,
Basi napata demokrasia. Yaani sasa kujiudhuru na kutolewa, bora ajiudhuru mwenyewe kuliko kusubiri kuja kutolewa.
si ndio? Basi sasa kama vile ving'ora yeye havipendi, nafikiri mchezo.
Wewe unafikiri mchezo?
Ah, hatari.
Unafikiri mchezo?
Si masihara Hussein.
Wewe hupendi kutembea na wu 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 wu, hupendi?
Unalindwa kila muda.
Hupendi kulindwa?
Usalama wako upo.
Utoke hapo urudi kuenda kufuga ng'ombe kule. Nani kasema Salma?
Basi sawa Hussein, mimi naomba nitazame gazeti Mwananchi.
Eh? Ama wewe unatamani
Natamani nini?
maji ya asubuhi ni dawa Salma.
Ama asubuhi ni dawa Hussein. Na
Na hasa ukipata muda wa kulala vizuri ukapumzika.
we maisha yani unakuwa uko vizuri kwa kweli. Kuna kitu nimejifunza.
Ama namna gani?
Pata muda unalala vizuri, unaamka asubuhi maji ya baridi yale, na si maji ya moto, ya baridi.
Oh, bro unapenda kulala. Haya.
Haya bana, mimi niweze kutazama gazeti Mwananchi ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2024.
Hiyo ni 10 10.
Leo ni 10/10 na siku ya Alhamisi.
Hey, kuna picha hapo nimeiona hapo.
Sasa habari kubwa bana, ndugu yangu. Umeanza kuogopa.
Kuna gari nimeiona hapo.
Bana, maofisa wa Oya matatani.
Hey, umeona bwana ile story.
Huko paka hapo. Matatani kivipi? Bana, hawa ni watuhumiwa kusababisha kifo cha mume wa mdaiwa wao kwa kichapo. Wanne wakamatwa, mapya yaibuka, wadaiwa wakisimulia visa na mikasa wanayofanyiwa, bosi Oya afunguka. Uko paka hapo ndugu yangu.
Wewe unaenda kukopa kwa furaha kabisa, wanakukopesha kwa amani, lakini kwenye kukudai ni vita ndugu yangu.
Ehe. Kwa amani. Sasa hapa ni nukuu maneno ya Hadija Ramadhani.
Mviwa huyu.
Anasema huo mkopo wangu ni wa sita. Nakopa kila ninapomaliza marejesho kwa biashara yangu ya duka, na hapa nilipata safari kwenda Tanga. Wakati niko huko nikasikia tatizo hili, nimeumia sana.
Ndio, ni kweli alisema. Alisema mimi nilikuwa nimeenda Tanga nikamwacha mume wangu pale nyumbani,
Na mume inaonyesha alikuwa hajui mambo ya mikopo.
anajua mkopo wa kwanza, lakini kumbe Bi Hadija wanasema alitopa, aliongezea mkopo pasi na kumwambia mumewe marehemu.
Mumewe.
Sasa kwenye kudaiana pale wakadaiana na walikubaliana kwamba sawa, mke wangu mimi nitalipa. Umeelewa vizuri? Sasa wakati ameenda Tanga, hawa wazee wa mikopo wao wakaenda kudai mkopo wao.
Oya, Sasa kwa nini pia sasa wamshughulikie mume?
Sasa yule bibie anasema wakati yule mwanaume wake wakati anaambiwa sasa, sababu si hakuwepo, kwamba wakati ameinama anafunga kamba za viatu, ndipo akapigwa na kitu kizito.
Ina maana kwenye vile vigari vyao uoga wanatembea na vitu vizito eh?
Vitu vizito viko mahali popote bwana, sio kwenye vigari. Hata mawe.
Kwa sababu wakija wanakuja lazima waje wawili watatu vigari vile.
Mawe ni kitu kizito pia. Mimi nadhani nilikuwa na Peter Passion.
Ehe.
Walikuja mahali fulani.
Ndio.
Tulikuwa tuko mahali tuna nani hapa somewhere. Si kuna watu wanafanya biashara somewhere.
Ndio,
Wakaja na mtaratibu wa kudai kwa fujo. Mimi nikamwendea yule brother.
Ehe.
Nikamwambia brother, uko serious kweli na una elimu ya kudai mikopo wewe?
Na hamfahamiani.
Ama sasa anamnyanyasaje mwanamke? Mama yangu yule. Yule ni mwanamke, ni mama yangu, ni sawa na mama yangu.
Inaonyesha pia elimu ni ndogo zeni kwa hao jamaa.
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Leo mimi umenikopesha, niko Mbagala. Hujui kama ni kwangu ama nimepanga.
Ndio.
Yaani tuendelee.
Sasa kiasi cha fedha ambacho Hadija Ramadhani mke wa marehemu Juma Mfaume alikopa kwenye taasisi hiyo kwa makubaliano ya kurejesha shilingi 80,000 kila wiki ni pamoja na riba ni shilingi hii hapa bana, nisiye nikakosea, ni shilingi 300,000.
300,000 ndio.
Shilingi laki. Sasa Uzeini, samahani, wewe nafikiri unakopa 300,000 kila wiki unarudisha shilingi 80,000.
Ni elfu ngoja.
Bana, makubaliano ya kurejesha 80,000 kila wiki hapa ndivyo ilivyoandikwa kupitia gazeti la Mwananchi kwamba kiasi cha fedha ambacho Hadija Ramadhani alikopa shilingi 300,000, ambao Hadija ni mke wa marehemu Juma Mfaume, alikopa kwenye taasisi hiyo kwa makubaliano ya kurejesha shilingi 80,000 kila wiki ikiwa ni pamoja na riba.
Ni 30,000 bana. 80,000 kila wiki.
Kila wiki unarudisha 80,000.
Sasa kama ni 80,000 na maana ngoja laki ngoja 300,000, sasa alikopa 300,000 ukagawana kwa 80,000, manake ni ndani ya wiki tatu anatakiwa amemaliza, amerejesha kama laki, ni ndani ya wiki tatu ama wiki nne.
Biashara gani hiyo? Alikopa 300,000. Kila wiki anatakiwa apeleke 80,000. Biashara gani hiyo? Biashara zimekuwa ngumu.
Sasa ukiangalia 80,000 ina maana huyu mtu mara nne ni kama 320,000 anatakiwa kurejesha, ama 330,000.
300,000 na kwa muda wa wiki 3.
Wiki 3 ama 4.
Ni muda mdogo sana Hussein.
Muda mdogo.
Sana.
Fedha mbona kidogo pia hiyo? Hapa namna gani?
Hapa Yani nimesikitika hizi habari nilivyoona. Sasa tuhuma za Oya kudai bila staha. Maofisa wa mikopo wanaopiga kambi hata saa 8 usiku. Yaani hao jamaa kwa madai ya watu wanavyosema, hata saa 8 usiku Hussein kuna majuni wanaweza wakaingia nyumbani.
Wanakuja.
Wanakuja na vigari vyao.
Mimi nilimwambia kama nataka kukopa mama, wewe niambie kweli. Usinifiche. Na tatizo pia wanawake, Salma, hamtuambii sisi waume zenu.
Na unaambiwa wapo wadeni wanaofuata hadi sehemu za starehe. Yaani uko zako sehemu unapata zako chakula chako kizuri, wanakufuata wa jamaa na vigari vyao.
Wamejuaje kama huko hapo?
Sasa hapo sasa kuna wambea wanatoa taarifa. Unaambiwa kuchukua fedha, kuchukua fenicha za ndani ni jambo la kawaida kwao. Lugha chafu, vitisho na kujazia watu si jambo la ajabu. Wanachora nyumba kuonyesha mmiliki wake anadaiwa. Kama mdaiwa ni msumbufu, hata ikibidi anakimbizwa. Yaani kama mdaiwa ni msumbufu, hata kwa mbio, hata kama ni vichochoro, vile vigari vinapakiwa na hata raha gani ya kukopa hiyo?
Mbio. Mimi bana kuna mahali ambapo mama anaishi. Sasa vile nikienda kumuona huwa ninapita nakuta magari yao yamepaki mawili na wenyewe wako kwenye vichochoro.
Ndio.
Nikamuuliza mama, hawa vipi? Akasema ni watu mwanzoni kwa siwajui. Akasema hapa wanavizia, pengine mdeni wao anaweza kafanyaje? Hii njia akapita. Nikasema sasa mbona imefika? Yani mbona kampuni ambayo inaonekana kama imefeli kwenye ukusanyaji wa madeni?
Alafu pia wenzenu wana tabia, wanaweza wakafika mahali wanakuwa na ile speaker ile, odi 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 odi, Ozen Gabriel tumekuja tuna
Mbona kama kampuni inaonekana kama
hiyo vispika mimi nishaona Ilala.
mbona kama ukusanyaji wa madeni wa hii kampuni kama wamefeli? Yaani mimi ukiniambia nitakwambia ni kama wameshindwa mbinu.
Kama mnaanza kukimbizana na watu.
Yaani unajua dunia ilipo unakimbizana na mtu, una nida yake, una namba nida yake, una shahidi aliyethibitisha apokee mkopo.
Bana Hussein, mimi naomba nimalizie hapa, yaani habari itakuwa nisome ya mwisho. Haya, hii habari ipo ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Nchimbi awatangazia kiama wa bunge CCM. Ni katibu mkuu CCM Dr. Emmanuel Nchimbi yuko ziarani mkoani kanda ya Ziwa, ambako hali aliyokutana nayo kwenye mikutano ya hadhara katika baadhi ya majimbo alitumia akili yake, hivyo akatangaza hatua zitakazochukuliwa dhidi ya baadhi ya wabunge katika uchaguzi ujao. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini Rugemalira akwa kisiki rufaa ya shilingi trilioni 188. Habari kamili ukurasa 6 gazeti Mwananchi. Huu mwamba kumbe bado anasukumana sukumana.
Mambo mazito.
Haya, hatimaye Gachagua Tete Senate Kenya ya mchunguza.
Hatima ya Gachagua ni tete.
Habari hii ipo ukurasa wa 17 gazeti Mwananchi.
Huyo anaweza asitoke.
Eti Haya, chimbuko la Wanyakyusa na utamaduni wao wa kulia msibani.
Kina Geoffrey rais wao tunaye hapa, wanapiga magoti.
Rais atakuja kutujuza.
Unajua wanafanyaje? Yeah, tata Joma ufwile.
Huku wanaongea, wanazungumza, watu wanalia.
Yaani Wanyakyusa ni watu ambao ili kwa mfano usimenyamanza kidogo, akija Happy si shangazi wa mfiwa, wanaanza kupiga story vile vile. Ulikuwa umekuja na vango ya blue, alikuwa anakuletea.
Bana, Geoffrey atakuja kutueleza kwa uzuri. Wewe kwenu Kigoma umeajuaje?
Mimi nakwambia nachokijua Salma. Yaani wanaanza kukueleza. Unakuta yani kwa mfano getini tu kule. Anaanza kujigaragaza. Amekufa. Ulikuwa unanipa chai.
Anakumbuka mema ya mtu ambaye ameshatawaliwa.
Ulikuwa unanipa nauli, ulikuwa unanipa nauli. Ah, mundu wake. Ufwile. Yo.
Haya, hao ni ndugu zetu Wanyakyusa. Habari kamili ipo ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi.
Amesema?
Chimbuko la Wanyakyusa na utamaduni wao wa kulia msibani.
Ngoja nikapate gazeti habari.
Bana, mimi nimalize na habari ya mwisho. Dalili kujigundua una tatizo la afya ya akili ikiwa inatokea Dar es Salaam.
Baadaye tutaziangalia hizo hapo.
Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya afya ya akili, huku tatizo hilo likiongezeka, wataalamu wa afya wanakuletea mbinu za kujitambua na kumtambua mtu mwenye tatizo hili la afya ya akili.
Siku ya afya ya akili.
Ukurasa wa 6.
Hivi humu ndani tutaziangalia baadaye, alafu tutaanza kujichekecha kwamba kweli nimo ama simo, umeme unawaka ama unazima.
Tutaziangalia, tutajuana wenyewe ni mwama simu.
Tata Jova.
Haya bana, ndugu yangu.
Gazeti Habari Leo, Salma, tukimbia wakati rais wa Wanyaki anakuja hapa, utamuuliza hilo swali. TPA yaanza kuvuna uwekezaji bandari, Tanga yavuka lengo makusanyo, shehena da Mtwara mambo safi.
Bulu bulu.
Haleluya.
Safi.
Habari picha Salma, mkuu wa chuo kikuu Dar es Salaam UDSM Jakaya Kikwete akimtunuku cheti Moses George aliyeibuka mwanafunzi bora kwa ufaulu mwaka 2023-2024 katika mahafali ya 54 yaliyofanyika mwishoni mwa wiki. George amepata wastani wa ufaulu wa 4.8 akisomea shahada ya utawala wa biashara.
Kongole kwake.
Mwamba huyo hapa, afu ana mwanya. CCM kuondoa wabunge wasiowajibika. Habari hii utaipata ukurasa wa 8 wa gazeti hili.
Wabunge ambao si watendaji kazi wenyewe wakifika tu safi.
Wabunge wasiowajibika CCM. Au sio?
Wanasiasa wanapenda hilo neno
Anasemaje?
safi. Hata kama sio safi, anataka uitikie safi.
Jamani, maji yapo hayapo?
Hapo hayapo.
Mimi ninatamani kamera za bunge zile ziwe zinamulika wale wasinziaji
Kuna muda tunawaona kama unafuatilia safari imefuatia sana bunge.
mara kwa mara, mara kwa mara, yani zimulike sio kidogo, yani zimulike mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Natamani
Sema uzuri mtu ambaye ana switch pale akiona kidogo uoga wanazikataa bana.
wale watu wana hekima sana, wale watu wana heshima, wana hekima sana.
Inabidi waangalie sana.
Sasa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametangaza kiama kwa wabunge wasiowajibika katika kutatua kero za wananchi na ifikapo mwaka 2025 chama kitawapunguza.
Aha. Hello.
Kitawapunguza. Wewe mzee wa safi.
Safi, maji hamna mwaka mzima safi.
Unasema safi. Tutakutana hapo. Bashe akaanga wahujumu tumbaku. Habari hii ipo ukurasa wa 7 wa gazeti ni Habari Leo, ukurasa wa 7 utaipata hapo. Lakini mjane afunguka deni lililomuua mumewe, yani ubinti kawa mjane kama cha watoto watatu tena wa kiume wote.
Watoto watatu. Maskini.
Tayari kawa mjane.
Ai, sawa jamaa hawajatumia, hawajaona,
Tayari kaanza kuonja upweke huyu, bado mapema kabisa.
yaani hawajaona mbinu mbadala kabisa.
Bado mdogo kabisa. Lukuvi asifu utayari wa pinzani uchaguzi serikali za mitaa. Habari hii ipo ukurasa wa 3. Lakini mkopo wa China ujenzi SGR wa IVA, hii habari utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa ni Oktoba 10, 2024. Upo hapo?
Ndio.
Unajua ujasiriamali wewe? Unajua ujasiriamali?
Mimi naufahamu ujasiriamali, nafahamu.
Unafahamu? Ukiuza pale mchicha, ukiuza pweza, ukiuza mkaa, unachukua bodaboda.
Ni ujasiriamali. Ni ujasiriamali pia. Ujasiriamali. Ujasiriamali.